Rais William Ruto ametoa ombi kwa wabunge kuidhinisha mswada tata wa nyumba za bei nafuu, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa manufaa ya jumla ya nchi. Rais ambaye yuko katika ziara ya siku 3 katika maeneo ya Mlima Kenya amedokeza kuwa serikali itaendelea au itaendeleza mpango wa nyumba za bei nafuu, huku akiangazia athari zake chanya katika kubuni nafasi za kazi humu nchini. Ruto hata hivyo amesalia imara katika kushinikiza mswada wa nyumba ya bei nafuu. Hii ni licha ya kukabiliwa na vizuizi vya kisheria na hisia mseto kutoka kwa washikadau mbalimbali. Mwanahabari wetu Grace Ahati na taarifa hiyo.
Katika hatua inayolenga kutoa suluhu la nyumba za bei nafuu na kuchochea ukuaji wa uchumi nchini Kenya, Rais William Ruto sasa ametoa ombi kwa wabunge kupitisha mswada wenye utata wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza akiwa katika ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Murang'a, Ruto ameshikilia msimamo kuwa mpango wa affordable housing ni wa manufaa makubwa kwa taifa kwa ujumla, huku akiangazia suala la ukosefu wa ajira ambalo limeendelea kuwa donda sugu nchini. Ruto amesisitiza kwamba utekelezaji wa mpango wa nyumba za bei nafuu utasaidia Kenya kukabiliana na changamoto hii. Hata hivyo, haya yanajiri licha ya mpango huo kukabiliwa na vizuizi vya kisheria na kukosolewa na washikadau mbalimbali.
Wabunge wako hapa leo, katika bunge iko sheria ya housing. Mi nataka niombe wabunge wa Kenya waende wapitishe hiyo sheria ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana waweze kuendelea na program ya housing, ndio Kenya iweze kusonga mbele, kwa sababu hiyo ndio mbinu nchi zingine zimetumia pale nyuma. Sisi tumechelewa kama Kenya and we cannot continue to wait. This is a program that should have been there 30 years ago. We are 30 years behind time.
Rais Ruto wakati huo huo amekariri kujitolea kwa utawala wake kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wote. Amebainisha kuwa watu wa kipato cha chini watalipa shilingi 300 kila mwezi badala ya shilingi 500 chini ya hazina mpya ya bima ya afya ya SHIF. Zaidi ya hayo, serikali imeahidi kuwalipia wale ambao hawana mapato.
Kuna wananchi wengine wako na mapato ya chini zaidi, hata hiyo 300 kila mwezi hawawezi kulipa, si ni kweli? Sasa tumeamua kama serikali ya Kenya ya kwamba wale wananchi ambao hawana uwezo kabisa, serikali ya Kenya tutawalipia hawa ambao hawawezi kulipa bima ya NHIF, so that kila Mkenya awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe.
Rais aidha amebainisha kuwa serikali itaanzisha vituo vya mawasiliano na teknolojia ICT katika kila wadi nchini ili kukuza ujuzi wa kiteknolojia na ubunifu miongoni mwa vijana nchini.
Kompyuta ikiwa pale, mtandao ikiwa tayari, tumekubaliana na kampuni nyingi duniani, Google, kampuni ya Intel, kampuni zile zingine nyingi za kuhakikisha kwamba wako na digital jobs. Nyinyi vijana kazi yenu, kwa sababu ni lazima we must be deliberate and intentional vile tunapanga ajira ya hawa vijana. So nyinyi vijana kazi yenu, vijana 200, 300 kila ward, tunataka vijana wa kwenda kufanya digital jobs.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.